Ninatumai ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Tunaendelea katika mfululizo wa yale yanayojiri, lakini kabla ya yote kumbuka kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehimiza kupewa msaada wa kidiplomasia na kijeshi wakati alipohutubia washirika wa kundi la nchi saba tajiri zaidi duniani G7 nchini Japani. Zelensky alihudhuria mkutano wa G7 mjini Hiroshima ambapo aliutumia muda mwingi akikutana na viongozi wengi wa ulimwengu. Rais wa Marekani Joe Biden pia alikutana na Zelensky na kutangaza msaada wa ziada wa kijeshi wa dola milioni 375 kwa Kiev. Baadaye jana, Zelensky aliweka shada la maua katika bustani ya kumbukumbu ya Hiroshima. Eneo hilo linawakumbuka wahanga wa bomu la atomic lililodondoshwa na jeshi la Marekani mwaka 1945. Ziara ya kiongozi huyo wa Ukraine katika bustani hiyo ni ya kiishara, wakati kukiwa na hofu kuwa mapigano nchini Ukraine yanaweza kugeuka kuwa mzozo kati ya madola yenye zana za nyuklia. Zelensky aidha alisema kuwa Bakhmut haijakamatwa na Moscow, wakati kiongozi wa mamluki wa Wagner akisisitiza kuwa wapiganaji wake wamechukua udhibiti wa mji huo wote wa mashariki mwa Ukraine. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.